Kichwa kichwa, mmekuja wenyewe, acha nizipokee. Tumekuja wenyewe, kichwa kichwa, tumekuja wenyewe, acha tuzikabidhi. Mmekuja wenyewe, kichwa kichwa, mmekuja wenyewe, acha tuzipokee. Tumekuja wenyewe, kichwa kichwa, tumekuja wenyewe, acha tuzikabidhi. Mmekuja wenyewe, acha mufilisike. Mmekuja wenyewe, mtabaki madeni tupu. Tumekuja wenyewe, kichwa kichwa, tumekuja wenyewe, acha tufilisike. Majamaa wanazikusanya mkono kwa mkono, yaani imani zile ambazo mwanamke ataona ni nabii, ni mhubiri, ni mchungaji, ana upako, yeye akishaomba tu nitapokea mwagito, nitapata gesi itaacha kuisha, umeme utaacha kuisha, miamala itakuja. Hizo ndio imani utaona wanawake wamejaa. Imani takazomwambia mwanamke unatakiwa uangushe ngome na falme na mamlaka, wewe sio ngome za ulimwengu wa roho, ngome ya akili inayofanya uishi kwa madeni, inayofanya ushindwe kupiga hatua na jamii ishindwe kupiga hatua, ngome ya kumkemea yeyote anayeiba, anayeua, anayeharibu, anayekwamisha. Simama hapo, hakikishe huyo mtu anaanguka. Hapo mwanamke anasema hapana, mimi ni kiumbe dhaifu, mimi ni kiumbe dhaifu. Eneo wanaloliweza ni kupiga kigelegele sehemu ambapo inaonekana kuna mtu amefight. Na ndio maana hapa kanisani hata wanawake mliopo tunawapongeza. Na huko nje wanasema kanisa la Mbarikiwa wengi wanaume ni kwa sababu ni kanisa la kupambana ili kitokee wengi waponee kwako, sio kanisa la kungojea uone nani atafanya jambo fulani la ajabu ili wewe ushangilie. Hii sio kanisa la uone nani atatoa mapepo wewe ushangilie. Hili ni kanisa la wewe ndio uonyeshe nguvu, na hao wanaotoa mapepo wanaoitwa manabii uwatoe mapepo. Kwa sababu akina Paulo walipohubiri vizuri vizuri tu, walipowakuta sehemu kubwa ya hao wanaoita manabii hawa, wanaoitwa mitume hawa, walipohubiri vizuri, wote hao walikuwa ni kutoa mapepo tu. Wakutana nao wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, awahubirie kama sisi. Anasema ewe, nimekusikia siku nyingi, pepo mtoke. Kwa hiyo mimi nahubiria watu ambao nia yangu nyie mwatoe mapepo hao wanaosema wanatoa mapepo, kwa sababu ndio vimapepo vyenyewe, yaani ndio visubiani vyenyewe, ndio vimakata vyenyewe, ndio vimaimuna vyenyewe. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaona hiyo rahisi kumeza hiyo. Bwana yale sembuse tu hata kina blaza kwa sababu wewe. Nikatoe mapepo yule aliyejaza watu 20,000, watu 200,000. Ana mapepo, ana pepo la uaguzi. Pepo la uaguzi alikwambia makosa yako. Pepo la uaguzi alikwambia mapungufu yako. Pepo la uaguzi nakwambia mwenye tatizo sio wewe, ni yule anakuloga, ni yule anaharibu, ni yule amekwenda kwa mganga, ni yule amekuwekea kitu chini ya meza, ni yule my dear. Hivi vya chini ya meza, vya barabarani, si imetegwa. Kwani vitegwa Afrika tu? Kwa wazungu kule nenda katege kaangushe. Haya, hivyo ukivitega vinafanya kazi. Wako waganga chungu nzima kina lambalamba, wako gerezani kule. Wajaribu kuzika cha kuzika na kuambia ingia ndani. Mimi nitakulima. Vitu gani ambavyo unazika tu kunja hata magerezani kule havifanyi kazi? Hao vijana wanaosema wanatoa toa mapepo, hawa ndio mapepo.
Yenyewe ambayo inatakiwa unatoa mapepo ndani